Nikisema labda nibebe hata mchicha nikauze, jua sistahili kufanya kazi kwenye jua na hali hii kama mnavyoniona. Kwa mimi nilikuwa naomba msaada wenu wananchi, mnisaidie. Nihangaikie macho yangu. Hasa hili ndio linaloniuma sana hili. Wakalijaze nyama, wenyewe wamejua, wameniambia wanaweza kulikarabati. Tatizo ni pesa sina.
Baya kwa sababu hata waliotoa na watu ambao wamenani waamini kwamba kweli fedha hii imetolewa.
Kuweka hivi.
Ee Mungu, nakuomba, naomba uisaidie Global TV, yaani ni mfano mkubwa na Mungu, maana nilitoa, nilichoka, nilikuwa natembea, yaani natembea mpaka nalia njiani kwamba kweli wamsaidiana, wawasaidie watu wa Global TV. Yaani mimi nilikuwa nishachanganyikiwa akili, yaani mpaka nataka kujitoa maisha yangu.
Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadau wote ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki cha Global Jamii. Kama ambavyo tunafahamu, hiki ni kipindi ambacho tunakutana na jamii ambazo kimsingi zinahitaji msaada wa watu wengine, wa wadau wengine kwa ajili ya kuweza kuwasaidia zaidi, hususan wale ambao wanakuwa katika hali ngumu sana za kimaisha, pengine wanaumwa au wana matatizo mengine ya hapa na pale. Sasa wiki iliyopita tuliweza kufanya na dada yetu Eva ambaye alipata ajali ya moto wakati anapika, aliangukia kwenye mafuta na ikapelekea kuharibu muonekano wa sura yake. Kwa wale ambao walifuatilia kipindi hiki kwa wiki iliyopita, nafikiri waliweza kuona. Na kikubwa hasa ambacho dada Eva alichokuwa anakihitaji ni msaada wa matibabu na gharama yake ilikuwa ni 1,300,000. Nipende kuwashukuru sana wote ambao waliweza kuchangia kwa hali na mali. Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 1,000,000, na ndio hiyo sababu ambayo imetufanya tukutane tena hapa leo. Niwashukuru sana wote, nimshukuru sana dadangu Brenda ambaye yupo nchini Denmark. Aliweza kutuma 800,000 kama yeye, lakini watu wengine waliweza kumtumia 200,000 ndio ikatimia hiyo 1,000,000. Lakini pia ni washukuru CCBRT ambao kupitia sisi Global Jamii inayoruka kupitia Global TV waliweza kuona wakasema tumeguswa na kile ambacho amekipitia dada Eva, kwa hivyo tutashirikiana na wafadhili wengine kwa ajili ya kumpatia matibabu bure. Kwa hiyo niwashukuru sana, makofi tafadhali kwa CCBRT. Kwa hivyo tunaendelea kuwasubiri kuona ni namna gani wataanza naye matibabu, lakini niwashukuru sana pamoja na wote ambao walihakikisha tunapata hiyo kiasi cha 1,000,000. Kwa kweli bado tuna uhitaji wa vitu vingi, hatuwezi kusema kwamba hiyo ni imetosha. Lengo letu ni tukutane, tuwape feedback kwa pale ambapo tumefikia, na kikubwa tuendelee kuwasisitiza na kuwahimiza wadau wengine wa Tanzania, wa Samaria wema popote pale walipo waweze kuchangia chochote kwa namna moja ama nyingine. Namba iko hapo chini inapita kwenye video, ni namba ya Eva. Unaweza kutuma mchango wako hapo na jina linatokea Manfred Maganga. Kwa hiyo ukituma unaweza ukampigia pia yeye mwenyewe kwa ajili ya kupata uhakika zaidi kama imefika. Tunahitaji michango yenu ya hali na mali ili dada yetu aweze kuwa sawa, kwa sababu kama ambavyo umesikia kwenye ile video iliyopita, ni mama ambaye anahitaji na yeye kujishughulisha na familia na watoto na mume. Kwa hiyo ni mama ambaye anahitaji kusimama yeye kama yeye. Alizungumza vizuri kwenye ile video na nafikiri ikaeleweka vizuri. Kwa hivyo tumuunge mkono kwa kile ambacho anahitaji kwa sasa hivi, ana uhitaji mkubwa sana. Nisizungumze mengi, nafikiri yeye mwenyewe atazungumza zaidi, atakumbushia kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuangalia ile video, lakini pia atasema yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba mpaka sasa hivi amepokea kiasi gani, ili tuweke uaminifu zaidi kwenye haya mambo ya fedha.
Inategemea ndo nije nianze matibabu. Ila nashukuru sana sana, maana nishaona dalili ya kutengeneza jicho langu. Nashukuru sana. Yaani fulani niliokuwa nayo nashindwa hata kuongea.
Kwa furaha nilizokuwa nazo. Nashukuru sana.
Sawa, pengine unaweza kuwakumbusha kwa ufupi tu kile ambacho ulikutana nacho mpaka ukafika hapa ulipo leo na kuwasisitiza kuendelea kuchangia pamoja na namba yako ya simu.
Mimi nilienda CBRT, nilionana na dokta. Dokta baada ya kuniona jicho langu hili, kasema hili jicho inabidi tuanze na moja matibabu kwa sababu limeumia sana, kunahitajika madokta bingwa wakuja kuliangalia hili jicho, tujue tunalianzia wapi, tunaliwekaje kope ili hili tatizo lisije likalijirudia tena, liwe lisio la, yani ili tatizo liweze kutibika. Kwa hiyo akaniambia nikasubiri. Kwa ndio maana hata mimi naomba wananchi, ndugu na jamaa, rafiki, ili tatizo sijui hata nijielezeje.
Karibu baba, kama una chochote.
Mungu, nashukuru Global TV. Nawashukuru sana kwa kuweza kurusha mawasiliano katika mtandao, sababu mi mwenyewe nilihangaika sana sana, maana mpaka natoa machozi kwa sababu nilikuwa na uwezo, lakini uwezo wangu ulikuwa ni kiasi ambao sikubarikiwa kwa kuweza kuongeza uwezo mwingine zaidi. Kwa hiyo uchungu ulinikata sana. Kwa hiyo nilienda CCBRT, nilimpeleka, maana ilibidi nimpeleke CCBRT, na ni kweli Mungu aliungua. Alipoungua nilipanga nyumba moja Sinza. Nilipopanga ile nyumba nilikuwa katika matembezi, nikashangaa ninakuja nakimbiliwa, nikamkuta ameungua moto.
Uliwezaje kuishi naye katika hayo mazingira? Tunaonaga wengine wake zao wakipata matatizo huwa wanawakimbia. Kitu gani hasa ambacho kilikusukuma ukasema nina nguvu bado ya kuendelea kupambana ili niweze kumsaidia mke wangu? Kwa nini upo naye hadi sasa hivi? Kitu gani hasa ambacho kimekusukuma?
Nilimpenda, nilikuwa nampenda tangia muda wote, ndio kanisukuma niwe naye.
Una kitu gani cha kuambia Watanzania kutokana na changamoto ambayo mke wako anaipitia sasa hivi?
Nawashukuru wote wanaotoa msaada na naendelea kumpenda, na Mungu awabariki sana. Namtegemea na huyu Global TV Shigongo. Yaani ina maana ningekuwa na pesa mimi ningezidi kumuongezea kabisa, yani ili aweze kutajirika zaidi.
Basi.
Pole.
Okay. Waruhusu wakae basi, waruhusu wakae. Ah, kaka.
Pole.
Simama uende ukakae hapa. Basi. Jikaze tu kidogo. Basi, basi. Basi, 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 basi.
Pole
Jikaze kidogo, jikaze kidogo. Kidogo, basi.
pole.
Ah, jikaze. Ah, sogea, sogea. Basi, basi.
Pole sana.
Basi, basi. Jikaze kaka.
Lakini kikubwa ni wapongeze watazamaji wa Global TV ambao mmekuwa pamoja nasi hasa kwa kuendelea kutazama kipindi cha Global Jamii, na kipindi hiki kimekuwa faraja kwa watu wengi sana sana sana. Lakini pia wale ambao mmeshakuwa wadau wa Global Jamii, tafadhali sana tuwaombe muendelee kufuatilia vipindi vingine vingi ambavyo vinaendelea kutokea na kuletwa kwenu ili tu tuweze kuisaidia jamii kwa kiwango kikubwa.
Mungu wetu anatupa vitu vingi sana ambavyo anakuwa anajua sababu yake ya kufanya ni nini. Lakini mimi cha kwanza kabisa nianze kutoa pole kwa dada yetu kutokana na tatizo lililomtokea, kwa sababu unasema na yeye ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu kama sisi, kama mimi na wewe. Kuna ule msemo unasema hujafa haujaumbika. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua mwenyewe na ana sababu ya kufanya hili likatokea kwake. Lakini pili, nimpe pole tena mmewe ambaye ameonyesha mfano mzuri na funzo kwa sisi wanaume wote kwamba ikitokea mwenza wako ana matatizo kama hivyo, Unapaswa kuendelea kubaki naye, unapaswa kumshikilia na kuenda naye. Mungu atawasaidia, naamini watapita, na naona wamepitia njia ya Global Jamii, Mungu amewapitisha huku. Naamini kabisa hili litafanikiwa kuliko hata alivyokuwa anafikiria. Lakini niwashukuru sana wale ambao wamekuwa wakichangia. Tunajua maisha jinsi yalivyo magumu sasa hivi, lakini ikifikia mtu mpaka ameamua kujitolea, tena anajitolea kwa kuona tu kwa mtu ambaye hata asiyemfahamu, basi niseme Mungu mimi naamini atawaongezea kwenye kile kile alichokitoa kwa ajili ya kumsaidia dada yetu na kuisaidia familia ya kaka yetu hapa. Mungu atawazidishia zaidi ya kile ambacho wamekitoa. Lakini mwisho nitaka niongee kidogo kuhusiana na Global Jamii pamoja na Global TV. Nakumbuka tulikizindua kipindi cha Global Jamii, na siku tunakizindua, Ana na Kamonga ambaye ni kameramani wako mlipanda kwenye gari ya kifahari kabisa. Kuna watu ambao waliona hiki kipindi kama vipi, kulikuwa kuna vipindi vingine tungeweza kuvizindua na sio hiki. Na siku nazindua mimi nilisema kipindi hiki ni kikubwa sana. Sema sisi tunakichukulia poa tu. Mfano huu wa matatizo ya dada yetu hapa ndio mfano wa ukubwa wa kipindi cha Global Jamii. Angalia leo kama alivyosema kaka hapa, alijitahidi kwa nguvu zake zote baada ya kuwa na moyo wa kuendelea kubaki na dada yetu, lakini mwisho anasema nguvu yangu ikawa imeishia katikati. Leo Global Jamii ndio imekwenda kumpa nguvu ya kulifikia hili tatizo na kulifanikisha. Global Jamii sio ndogo. Global Jamii ni kubwa. Ana wewe sio mdogo, Kamonga sio mdogo, nyinyi ni wakubwa, mnaweza mkaisaidia jamii kwa maana ya Global, tukiwakilisha Global Publishers, Global Group, Global TV, lakini jamii kwa maana yake ya jamii yetu ambayo mnaitumikia. Kazi mlioifanya sasa hivi kwa huyu dada hawajaifanya wabunge wengi tu, hawajaifanya wanasiasa wengi tu, hawajaifanya watu wengi tu maarufu ambao tunawajua tukisema ni kwenye mziki, kwenye mpira, kwenye siasa na kadhalika. Mmeifanya nyie, na hii ndio maana ya impact kwa jamii. Mlichofanya kitu kikubwa sana, lakini siku ya mwisho sisi hatuhitaji tuzo kwenye vitu kama hivi. Tunahitaji tuzo ya kukubalika na kuheshimika kwa jamii. Kwa nini mnaheshimika na mnakubalika? Mfano ni mzuri mdogo tu, yule anayefikia hatua ya kutoa fedha yake, maana yake anaamini wewe utaifikisha. Kwanza umemuonyesha tatizo, akaamini kweli hii ni tatizo, akakupatia fedha mfikishie muhusika, na leo hii anaona yeye mwenyewe ataona kwamba fedha yake kweli ilifika, haijakatwa hata senti. Imefika kwa muhusika na imekwenda kwa ajili ya ile tatizo lenyewe. Hii ni sehemu ya kuonyesha kwamba imani kwa watu ni kubwa na nyinyi ni wakubwa. Kwa hiyo niwape moyo wewe na Kamonga, Nyorobi pamoja na East ambao wanawaongoza, lakini watu wote tunaye Kisa hapa nawakilisha upande wa Global Radio kwa sababu tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja kama kazi zetu tunazofanya za Global hapa. Tuendelee kuitumikia jamii namna hii. Hatuhitaji cheo, hatuhitaji kuwa watu maarufu sana ili kuifikia na kuisaidia jamii. Tunaweza kuisaidia jamii. Leo tumemsaidia dada na familia yake, lakini kesho tumsaidie mwingine na mwingine tena ambao tunajua tumeshafanya kwa watu wengi sana. Kwa hiyo muendelee kufanya hivi kwa niaba ya Global Group, muendelee kufanya hivi kwa ajili ya Global TV pamoja na Global Radio na vyombo vyote, lakini tufanye hivi kwa ajili ya jamii na kuonyesha kwamba sisi nguvu yetu iko kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu. Haya, kwa sababu watu waliotoa na watu ambao wamenani waamini kwamba kweli fedha hii imetolewa.
Kuweka hivi.
Ee Mungu, nakuomba, naomba uisaidie Global TV, yaani ni mfano mkubwa na Mungu, maana nilitoa, nilichoka, nilikuwa natembea, yaani natembea mpaka nalia njiani kwamba kweli wamsaidiana, wawasaidie watu wa Global TV. Yaani mimi nilikuwa nishachanganyikiwa akili, yaani mpaka nataka kujitoa maisha yangu.